Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi. Nakuletea mada inayosema wanaume wa kisasa walivyo hatari kwa wanawake. Inatisha. Inasikitisha sana kuona kwamba asilimia kubwa sasa ya wanawake wamekubaliana na kuamini kwamba mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Katika mazingira kama haya basi, unakuta wanawake wengi wameshindwa kuwa na uwezo wa kutafuta mbinu za kumfanya mwanaume atulie na mwanamke mmoja. Napenda nirudie, wanawake wengine ambao tayari wameshazaa watoto wa kutosha wanasema kwamba nimestaafu masuala ya mapenzi. Amestaafu. Huyu mama ana miaka 46. Kwa nini? Anaamini kabisa kwamba mume wake ambaye alikuwa anachepuka hawezi akabadilika, akatulia na yeye aliyefunga naye ndoa. Sasa hali hii ya kukata tamaa ndio inayosababisha mimi niendelee kuwepo hapa, kwa sababu nakutana na kesi ambazo zinatisha na napenda kuwasaidia watu wasiendelee kuumia na kuona kama vile mapenzi hayafai tena. Mungu alikosea kuanzisha ndoa. Mungu hajakosea kuanzisha ndoa, hakukosea kabisa. Inawezekana kwa mwanaume kutulia na mwanamke mmoja. Sasa katika mazingira kama hayo, mwanamke ambaye amekata tamaa na kusema kwamba mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja, kwa hiyo sijitahidi kumridhisha mume wangu ili atulie na mimi siwezi nikajitahidi, kwa sababu mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Huo ni uongo kutoka kwa shetani, na lazima niupige vita kwa sababu niko upande wa Yesu. Sio kweli. Biblia inasema kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na Biblia hiyo hiyo inasema hivi, mtu asiyejua mapenzi ya kumridhisha mwenzie ni wa kudharauliwa kabisa. Wimbo ulio bora kwenye Biblia sura ya 8 mstari wa 7. Na Biblia hiyo hiyo kitabu cha Isaya sura ile ya 27 mstari wa 11 inasema kwamba asiyekuwa na maarifa Mungu hatamuonea huruma. Sasa katika mazingira kama hayo, ningependa nikwambie ndugu yangu unaniangalia, ni kwamba pale ambapo unaona kwamba mwanaume huyu anachepuka au ameanza kuchepuka, tambua kwamba kuna kitu anakitafuta lakini hajakwambia kwamba kuna kitu ninakimisi. Hebu fikiria huyu mwanaume anayesema hivi: habari za kazi dokta, nakutana na changamoto nisiyoelewa kutoka kwa mke wangu. Zamani kei yake ilikuwa inabana sana, siku hizi haibani tena kama zamani, na kuna baadhi ya siku inakuwa kavu sana, sinjoi kabisa, navumilia tu na naogopa kumwambia. Siku nyingine inakuwa inateleza sana, na ninapokuwa namuingilia naona kama kuna maji ndani. Je, atakuwa ametoka kufanya na mwanaume mwingine au ni nini? Unaweza kuona, anaweza kufikiria hivi, mke wangu ana mwanaume mwingine. Hajui kwamba kuna kipindi ambacho mwanamke anapokaribia hedhi hali hiyo inatokea, hajui. Na kwa bahati mbaya hajaiangalia hii channel yangu, kwa hiyo hatapata habari kama hizi. Anafikiria kwamba mbona siku nyingine mke wangu anakuwa na maji mengi, ametoka kwa mwanaume mwingine, kumbe maskini amekaribia tu hedhi. Ndio maumbile Mungu alivyoumba. Anapokaribia hedhi lazima mazingira ya mwanamke kupata ujauzito yatengenezwe. Kwa hiyo kuna vichocheo ambavyo vinasababisha kunakuwa na maji mengi. Sasa kwa nini nimekuletea mada hii? Alisababisha mada hii sio huyu kaka. Aleta hii mada. Hii imekuja kama nusu saa iliyopita, hii kesi ya huyu kaka. Nasema mke wake ni mkavu lakini siku nyingine anakuta maji mengi. Aleta mada hii ni dada ambaye hajaolewa. Sikiliza kesi hii, ni ndefu kidogo. Habari za kazi dokta, mimi ni mdada miaka 26. Kabla sijaenda masomoni nilikuwa niko mbali sana na mpenzi wangu. Tulipima afya zetu lakini hatujawahi kufanya mapenzi kabisa na tulikuwa salama kiafya. Ni kijana ambaye nampenda sana sana. Sasa nakaribia kumaliza masomo yangu na kurudi mkoa aliopo. Akanishirikisha jambo kwamba kabla ya kuanzisha mahusiano na mimi alikuwa na mpenzi ambaye kutoka kwa huyo dada alijifunza kufanya mapenzi kinyume nyume, yani kinyume na maumbile, jambo ambalo mchumba wangu mwanzoni hakulipenda, lakini baada ya muda alilizoea. Walikuja wakaachana, eti yule dada alidai mchumba wangu maumbile yake ya kiume ni membamba sana. Sasa dokta, Changamoto yangu ni kwamba ameniomba kwa kuwa narudi sasa hivi kuwa karibu naye, na mimi niwe nampa kinyume nyume alichozoea kutoka kwa huyo mdada, na mimi siko tayari, lakini pia sitaki kumpoteza. Je, dokta, kuna namna ya kufanya ili asitamani kufanya kinyume nyume na mimi? Naomba nisikilize ndugu yangu. Maumbile ya wanawake yanatofautiana kwa sura, hata kwa rangi, kwa ukubwa na hata kwa upana. Sasa usipolijua hilo na ukatafuta njia ya kulifanyia kazi, utakuwa unalalamika tu. Kabla ya mwanamke kuandaliwa na mwanaume, maumbile yake, ile sehemu ya kuingilia pale, kabla ya kuandaliwa, yani kabla hajapata msisimko mwanamke, maumbile yale yanakuwa na mzunguko usiozidi inchi 3. Mzunguko usiozidi inchi 3. Na kwa bahati mbaya ni wanaume wachache sana wenye uume wenye unene wenye mzunguko huo. Hivyo basi, akiandaliwa vizuri mwanamke huyu, uke wake ule mzunguko, upana wa mzunguko wake unafikia mpaka inchi 4.7, ambacho ndio kiwango kikubwa cha ni kiwango ambacho cha ukubwa wa wanaume wengi. Sorry, ni wanaume wengi wenye ukubwa kama huo wa inchi 4.7, yaani unakaribia inchi 5 unene. Sawa? Napenda nirudie. Sawa? Unapokuwa umeandaliwa kama mwanaume anayekuandaa, ukubwa wa mzunguko uke wako, sehemu inapoingizia uume, unafikia hatua hadi kufikia inchi 4.7, na ni wanaume wachache ambao wana unene wenye mzunguko huo. Kwa maneno mengine ni kwamba asilimia kubwa ya wanaume watakuwa wanapwaya. Ndio maana nauziaga dawa ile ya kuongeza urefu na unene. Dawa yangu inaweza kuongeza urefu usiozidi inchi 1 na urefu usiozidi inchi 3. Sasa basi, mwanaume anapokuwa anamwingilia mwanamke alafu asipate msuguano mkubwa kwa sababu uke umetanuka baada ya kuandaliwa, kama vile uume unavyokuwa unavimba, sawa? Unapokuwa mwanaume anapokuwa amepata hisia, uume unavimba, kadhalika na uke na yenyewe mwanamke akiandaliwa unavimba, unatanuka. Sasa kama mtoto anaweza kupita hapo, tambua kwamba uwezekano wa uke kutanuka kwa kiwango kikubwa upo. Sasa basi, kwa mwanaume ambaye alikuwa amezoea kufanya na mwanamke katika hali ya kawaida, kwa bahati mbaya akaanza kuchepuka, akafundishwa kutembea kinyume na maumbile. Maumbile yale ya kinyume nyume huwa hayatanuki sana kama uke unavyotanuka. Kwa hiyo basi anapata msuguano mwingi sana, na akipata msuguano mwingi, maana yake uwezo wa kupata raha kubwa zaidi ni mkubwa. Ndio maana nina video za kufundisha jinsi ya kuufinya uume kwa kutumia uke, staili ambayo kwa jina la kitaalamu inaitwa pompaya. Yaani mwanaume anapoingia kwenye uke, mwanamke kuna staili fulani ya kufinya ule uume ili kumtengenezea mwanaume msuguano mkubwa, jambo ambalo wanaume wengi wanalipenda. Sasa wanawake wengi napozungumzia hilo jambo hapo kwamba kuna video zinauzwa, wanafikia dokta ni biashara tu, lakini sasa inawaponza. Sasa dada ni msomi mkubwa tu. Sasa anaambiwa hivyo kwamba anaambiwa bwana, unakuja lakini naomba ujiandae na hili. Kwa maneno mengine kwamba huyu mwanaume hayuko tayari kuacha. Ndio maana unashangaa kwamba mwanaume ameenda nje ya ndoa na hataki kuacha, amekutana na kitu tofauti ambacho anajua hawezi kukwambia ukakubaliana nacho. Wako wanaume ambao wameenda nje ya ndoa wakakutana na kinyume na maumbile wakapenda, wanakuja wanaletea wake zao. Wake wengine wanakataa, watu wengine wanakubali. Kama mama mmoja kutoka Shinyanga anaambia, mwanzoni aliponiambia nilikuwa nakataa, tulipoanza nilikuwa naumia, lakini siku hizi nimezoea na ninaipenda. Hii ni historia ya kweli kutoka Shinyanga, hiyo historia mwaka juzi kutoka Shinyanga, mkoa wa Shinyanga. Huyu dada mama mwenye umri wa miaka 40 na sasa mwanzoni nilikuwa naumia, lakini siku hizi nimetokea kuipenda. Sasa sitaki kuingilia sana inakuwaje mpaka mwanamke anapenda kinyume na maumbile japokuwa ina madhara. Anajua ina madhara lakini bado anaipenda. Inakuwaje? Sasa hii ni story nyingine. Sawa. Tukija kwenye semina, nitakueleza kwa nini inakuwa hali kama hii. Sasa basi, Tukizungumza ni hivi, vile vile mwanamke kabla ya kupata msisimko, uke wake urefu, kina, sawa, kina kinakuwa kati ya inchi 3 hadi 4.5 kina, sawa, inchi 3 hadi 4.5 kina. Anapokuwa ameandaliwa kinaweza kile kina ikafika mpaka inchi 7. Ndio maana nasema hivi, urefu sahihi unaopendelewa na wanawake wengi ni kati ya inchi 6.5 hadi 7. Sasa kama una inchi 4, maana yake inapaswa ongeze kama 3 hivi. Dawa nayo tuwasiliane. Anyway, inachukua muda mrefu, lakini ongezeko unalopata la urefu na unene wa uume ni la kudumu. Inachukua muda mrefu bila madhara yoyote. Ni dawa ambayo imetokana na mimea. Sasa nataka kuzungumza ni hivi, ni kwamba mwanamke asiyejua mbinu za kumwandaa mwanaume sawa sawa. Mwanaume katika mwili wake ana maeneo 14 yenye miisho mingi ya mishipa fahamu. Mwanamke asiyejua kumwandaa mume wake vizuri zaidi, huyu mwanamume akawa anafika kileleni, hakuna mguno, hakuna milio, hakuna kutikisika, hakuna makelele ya aina yoyote yule. Manake hajapata utamu ambao ni mkubwa, ambao anaupendelea. Na kwa bahati mbaya, asilimia kubwa ya wanaume wameshapitia mchezo wa kujichua unaitwa masturbation, au kwa Kiswahili kizuri punyeto. Sasa mwanaume aliyepitia mchezo wa punyeto anachezea uume wake kwa mkono wake yeye mwenyewe mpaka anafika kileleni, anapata raha ya kiwango kikubwa sana. Kama video iliyopita, kaka huko Marekani ana mke lakini anajichua. Sasa ametoka kazini kwenye shift ya usiku, anaingia kwenye gari yake, anaangalia picha za ngoni, anaanza kujichua, alafu kamera zinamchukua, alafu anafukuzwa kazi. Nimeshakutana na kesi ya dada ambaye mume wake ni mwanajeshi, yuko ndani ya ndoa lakini anajichua. Kuna kaka mmoja wa miaka 32 aishakuja ofisini kwangu, ameambiwa na mke wake, usipoacha kujichua tunaachana. Kwa hiyo yuko ndani ya ndoa. Kuna mwingine nakumbuka yuko kutoka Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, ashanipigia simu, ana tatizo hilo hilo, yuko ndani ya ndoa lakini anajichua bado. Sasa basi, kwa nini anajichua? Ni kwamba anatengeneza msuguano mkubwa, na kwa bahati mbaya, baada ya kujifungua mwanamke maumbile yake yenyewe yanatanuka, na kama anatanuka, manake mwanaume hatapata msuguano wa kutosha. Kuna mmoja wa Kiarabu nimemtumia dawa leo hii, ana tatizo hilo la maumbile yaliyotanuka ya kike, uke ulio tepetepe tepetepeka, umekuwa tepetepe, umelegea, umelegea, uke uliotegelegea. Sasa mke wako ukilegea, mwanaume anajikuta kama vile anapo. Labda historia itakusaidia kuelewa. Huyu dada mume wake alienda masomoni miaka 2 Ulaya, akapata mchepuko. Akapata mchepuko. Sasa akapata mchepuko, mume wake mchepuko ule una dudu kubwa kuliko la mume wake, ukatanua uke wake, ukatanua uke wake. Sasa mume wake amerudi, anaona kabisa mume wake anapoingia anapata shida, kwa sababu anajua mume wake akilinganisha ukubwa wa maumbile na ule mchepuko, anaona mume wake maumbile yake ni membamba. Sasa akaniambia, daktari, namuonea huruma mume wangu, naona anapata shida sana, hapati raha kama zamani, kwa sababu uke wangu umetanuka, mpenzi nilikuwa naye mchepukoni ana dudu nene afu refu, nifanyeje dokta? Nikamwambia dawa ya kubana ninayo. Nikamwambia na gharama yake shilingi 75,000. Nikamwambia hiyo. Yuko wapi Sumbawanga? Nikamwambia nakutumia kwa mabasi na kutumia na maelekezo yake yote. Akasema sasa dokta, nikipona niachane na huo mchepuko. Nikamwambia ndio. Akasema siwezi nikaachana naye. Akasema siwezi nikaachana naye. Unaweza kuona. Yeah, niko tayari ndoa ivunjike kwa sababu anachepuka, anapata raha ya kiwango cha juu sana. Sasa nakupa stori za kweli, sikupi hadithi za paka na panya. Huyu mwanaume anahangaika na mwanamke anaona. Mwingine naye tena, huyu ni mwanamke. Akasema hivi, dokta, nimeshakuwa na wanaume watatu wenye maumbile manene kiasi ambacho uume ukiingia kama vile unakamua uchi wangu. Akasema kama vile unakamua uchi wangu. Sasa niliyempata ana umbile refu lakini jembamba, sipati raha kama yule hao wengine waliotangulia. Sasa sipati raha. Mwingine ananipigia simu, anambia dokta, yaani kwa mwezi naweza nikatembea na wanaume wasiopungua 10. Kisa natafuta mwanaume mwenye uume mnene, kwa sababu mwanaume niliyeanza naye alikuwa na uume mnene, nilikuwa nasikia raha sana. Sasa akamwambia hivi, kwa nini usimtafute yule uliyeanza naye? Akasema nimemtafuta nikampata, lakini amekuwa mlevi, ni nene lakini halina nguvu. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari.
Kwa hiyo pande zote mbili, wanawake na wanaume wanapata shida. Sasa wewe kaa tu, jione kwamba uko sawa, nakwambia itakuponza. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali jisajili, nazo habari nyingi mpya. Jisajili ili utakapoka video nyingine, subscribe. Utakapoka video nyingine upate taarifa haraka sana. Siku hizi na hatari, siku za mwisho hizi. Yesu anarudi. Nakutakia siku njema.